Karibuni tena katika darasa letu. Kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia tunafundisha kwa vitendo, basi kweli ni kwa vitendo. Tizama jinsi gani wanafunzi wetu siku hii ya leo wamejifunza jinsi gani ya kusuka vitunguu ambavyo havina mafundo, yani knotless braids. As you can see, wanafunzi wetu wanasuka vizuri. Unaanza kusuka kitunguu cha nywele yako kawaida kama ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza, alafu baada hapo upande wa juu ndio utakwenda kuongezea rasta yako. Yes. Kwa hiyo utaongezea kama ambavyo tu tumekuwa tukiongezea katika yeboyebo. Utaanza na nywele kidogo, kadri unavyoendelea juu ndivyo utaongeza tena rasta tena. Kwa utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, kisha utaongeza rasta. Utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza rasta mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza rasta. Itapendeza zaidi ya kama utafuata msisitizo. Nywele hizi za kwetu tunazosuka siku ya leo ni natural, hazina dawa. Na ni tofauti na nywele ambayo tayari tulikisha kuzoea jinsi gani tunasuka nywele ndefu. Kwa hiyo utajifunza jinsi ya kuisuka nywele hii ambayo ni fupi kabisa na haina dawa. Naona nywele yetu ni fupi kabisa, kwa hiyo tunaendelea kuisuka. Kwa hiyo hakikisha unaishika vizuri mpaka pale ambapo ncha yako ya nywele inaishia. Itakusaidia zaidi kwa sababu ukiacha kama ambavyo tumekuwa tukiacha katika nywele ndefu, hakika kutakuwa kuna maotea ya nywele nyingine ambayo itatokezea nje, basi itakuwa haina muonekano mzuri. Kwa kama ambavyo tumeelekeza mwanafunzi wetu ndivyo hivyo hivyo anavyofanya. Kwa hiyo tuendelea kuisuka tu nywele yetu taratibu kabisa. Kama utakuwa una chochote niongeza swali, tuandikie katika sehemu ya comment, lakini nazidi kukusisitiza kwamba karibu sana katika darasa letu. Mafunzo yetu ni ya vitendo, mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamenufaika na mafunzo haya. Kama ambavyo unaona, mwanafunzi alikuja hajui kabisa. Angalia mwanafunzi mwingine huyu huko anasuka. Walikuja hawajui chochote, mpaka sasa maendeleo ni mazuri. Unakuta mwanafunzi akijifunza ile mara ya kwanza, mara ya pili anasuka kitu kinachoeleweka. Ajiulize ndani ya miezi mitatu itakuwaje. Yes. Kwa tuendelea kuisuka nywele yetu taratibu kabisa. Kwa suka kitunguu kabisa, anza. Kwa ni matumaini yangu kwamba hata kama mtu hujui kusuka nywele yoyote ile, lakini ukielekezwa kwa hatua nzuri, kwa lugha nzuri, lakini na mwalimu mzuri, utajikuta unaweza tu. Na in case tu tayari unapenda ususi, unapenda kutumia fursa hii ya urembo, basi hii ndio sehemu sahihi. Haya ni mazoezi tu ambayo wanafunzi wetu wamekuwa wakiyafanya. Tutazidi kushare nawe mazoezi mbalimbali ambayo wanafunzi wetu walikuwa wanafanya. Vitunguu hivi havina fundo na kwa hakika wamesuka vizuri kabisa. Yeah. Kama unatamani kujifunza, karibu sana, tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Karibu sana katika beauty salon yetu. Namba zetu za simu ni kama ambazo umeziona katika screen hapo. Jambo lingine la msingi, subscribe channel yetu. Sio lazima uje darasani, unaweza ukaendelea kushare nasi mengi zaidi kupitia YouTube channel hii hapa. Unaweza ukaniambia kwenu vitunguu hivi mnavyohitaji. Kuna sehemu nyingine nilipita nimesikia wanaita vitunguu vya mwendo kasi, but I'm not sure. Unaweza ukaniambia na wewe kwenu vitunguu hivi mmevipa jina gani au unavifahamu kwa jina gani? Yeah. Huenda jina ambalo tunalifahamu sisi ndio jina ambalo unalifahamu wewe. Yes, kwa hiyo ni nzuri, sio mbaya. Kwa karibuni sana katika beauty salon yetu kwa mambo mengi mazuri zaidi. Yeah. Na kwa wale ambao mnajifunza kupitia YouTube channel hii, kwa hakika hautojutia bando lako, kwa hakika hautojutia kifurushi chako. Yeah.
Tunamalizia kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mazoezi tu. Niseme asante kwa kuangalia na endelea kuwa nasi kupitia YouTube channel hii upate kujifunza mambo mengi ambayo yatakuwa ni mazuri na yenye manufaa kwako wewe subscriber wetu. Karibuni sana sana. Haya mafunzo bwana ni ya uhakika, hakuna bla bla, hakuna figisu figisu. Yeah, bye bye.